Nawasalimu kwa heshima enyi wazazi wetu. Nimetumia wakati mwingi sana kuandika hii barua. Lengo kuu la hii barua ni kuambia kwamba sisi watoto wenu ni wamoja na tunapendana sana. Watoto wenu tunahitaji kutembea chini ya nyayo zenu, kwani hata maandiko matakatifu yameandika, tukiwaheshimu wazazi wetu siku zetu zitaongezeka za kuishi hapa duniani. Na Mungu akakupa kibali wewe mama kuwa Mungu wa pili duniani. Ndiyo maana heshima ipo kwa ajili yenu. Lakini kupitia hayo mamlaka yenu na madhaifu ndio mnatupiga sisi wanyonge kupitia hayo maandiko. Kuna wakati wazazi wetu mnatukosea sana, mnatuonea mno. Tunakuwa tayari kuharibu hatima yetu kwa sababu ya maamuzi yenu. Upendo ni upendo tu. Hakuna mahali palipoandikwa Mkristo amchukie Muislamu na Muislamu asimsalimie Mkristo. Haya ni sisi binadamu tunayatimiza, lakini hayajaandikwa. Kwa sababu tu mimi ni Muislamu, basi sitakiwi kumuoa Mkristo, na mwanaume wa Kikristo asimuoe binti wa Kiislamu. Upendo utabaki kuwa upendo, kwani hata amri kuu ya Mungu ni upendo. Tuwaache waliopendana waendelee kupendana. Wazazi wetu, tunaingia kwenye ndoa kwa ajili ya huruma na kutowakwaza nyinyi, lakini hatuingii kwa sababu ya upendo kwenye ndoa hizo, na mwisho wa siku ndo tunapata ndoa zisizodumu, ndoa zenye vilio, ndoa zenye maumivu, ndoa zenye misukasuko, na hao wanandoa kutoheshimiana kwa sababu kila mtu sio wake alomchagua. Yupo wake aliyemchagua, lakini amekubali kuolewa kwa ajili ya kutokuvunja heshima yenu. Ni kipi ambacho kimefanya nyinyi mmedumu kwenye maisha yenu ya ndoa? Na kwa nini watoto wenu wa karne hii ya 21 hawadumu kwenye ndoa? Mjiulize wazazi wote. Nawaheshimu sana wazazi wangu, nawapenda sana wazazi wangu. Nisameheni kama nitakuwa nimewakwaza, kwani nami ni binadamu, sijakamilika. Nawapenda sana wazazi wangu, tena sana. Kila la kheri.